Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo ameifanya Bwana. We Mkristo, unaponisikia sehemu yoyote, usiache kuomba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya Afrika, kwa ajili ya watu wako. Mauti imemwagwa, magonjwa yamewekwa, yameletwa, ajali ni nyingi. Ukijua umuhimu wa kuomba, ukijua umuhimu wa kukataa mishale yote, mitego yote, silaha zote kutoka kuzimu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako itafanikiwa. Kuna silaha zimetengenezwa ili kukuangamiza wewe na taifa lako. Amka, amka uombe. Amka, amka ukatae roho za mauti. Amka ukatae roho za mabaya. Amka ukatae roho za mikosi. Hata lini utaishi kwenye maisha ya hivyo? Umri wako unazidi kwenda, unazidi kuzeeka. Jiulize, kama leo ndio ungekuwa umesimama mbele za kiti cha hukumu, una haki ya kuingia katika mji mtakatifu? Toka kwenye dhambi, toka kwenye ubaya, toka kwenye fitina, rudi kwa Baba. Mungu yeye sio dhalimu, kazi yako anaiona. Mungu yeye ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza. Simama kwa ajili ya watu wako. Yeye Mungu anasema atakuokoa wewe na watu wa nyumbani mwako. Jukumu la kusimama ni la kwako. Jukumu la kuomba ni la kwako. Usiache kuomba Mkristo, usiache kuomba kokote ulipo, nchi yoyote, bara lolote, omba, omba. Poteza vyote, usimpoteze Mungu. Mche Bwana ukajiepushe na mabaya. Nirudieni mimi naye mtarudia, asema Bwana wa majeshi. Mrudie Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hivi kama Bwana angehesabu maovu yako, leo ulikuwa na ujasiri wa kusimama mbele zake? Mbona Mungu amekusamehe? Samehe na wewe. Hata lini utaishi na mauchungu, unabeba mauchungu tu ndani ya moyo wako? Badilika, samehe, achilia, maisha yaendelee. Wewe wanadamu wamekukatisha tamaa, wamekuvunja moyo, umeacha kuja kanisani, umeacha kwenda kanisani, umeacha kuomba. Eti nimeomba sana, nimetoa sana, nimelia sana. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Jukumu la kuomba ni la kwako. Simama kwa ajili ya kwako, simama kwa ajili ya watu wako, simama kwa ajili ya taifa lako, simama kwa ajili ya bara la Afrika, simama kwa ajili ya mabara yote. Daudi anasemaje? Nitawafundisha wakosaji njia zako na wenye dhambi watarejea kwako. Jukumu la kwako wewe kusimama mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sisi tunamtumikia Mungu wa Eliya. Wewe je? Acha masuala ya kubishana. Hiki sio kipindi cha kubishana. Wengine ni mashetani tu wamevaa miili ya wanadamu, wanabishana na wewe, wanakupunguzia mwendo, wanakukatisha tamaa. Kwani hujasoma Biblia? Yesu akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, mbona wazi yaliyo ya Mungu. Kwani hujasoma Biblia? Shetani akamwingia Yuda, akaenda kumuuza Yesu. Yesu anasema usishindane na mtu maadamu hajakuzuru. Acha masuala ya kushindana na wanadamu. Mwanadamu, amka. Amka, mtu wa Mungu amka. Una nini wewe usinziae? Fufuka katika wafu. Kumbuka bidii uliyokuwa nayo. Kumbuka maisha uliyokuwa nayo. Ona unavyozidi kukongoloka. Ona unavyozidi kuchakaa. Haukuwa hivyo mbona mwanzoni? Tangu ulipoacha maombi, tangu ulipoacha kushuhudia, tangu ulipoacha ushuhudiaji, tangu ulipoacha utoaji, tangu ulipoacha usomaji wa Biblia, ona maisha yako yanavyozidi kuporomoka. Rudi tena kwenye viwango vyako, viwango vingine. Mungu ni wa rehema, ukimwacha na kuacha, ukimrudia na kurudia. Ubarikiwe sana kwa kunitazama na kunisikiliza. Amina.